Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Okay, karibuni sana, karibuni sana wana Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV na Alfati Online TV. Ni siku nyingine tena ambayo Mwenyezi Mungu amenileta katika uso wenu mbele yenu katika YouTube channel hizo tatu ambazo nimezitaja hapo. Yeyote ile ambayo unaipata maneno haya unaweza kusubscribe hapo chini, subscribe kitufe hapo chini kwenye YouTube channel hiyo unaitazama, lakini pia like, comment na kushare habari hizi ili uweze kuwapata, ziweze kuwapata watu wengine. Kwa majina naitwa Fabidigo, Fabidigo, Fabidigo katika YouTube channel hizi hapa. Nimeleta habari ambayo Mungu amenionyesha kwamba nifundishe watu kwa kuwaeleza kwamba maana nini maana ya mtu mwenye alama M, mtu mwenye alama M kwenye kiganja chake, alama M kwenye kiganja chake. Sitaki nionyeshe labda mimi na mimi labda wale wale, lakini mtu mwenye alama M ni ana maana gani? Au Mwenyezi Mungu kwa nini watu wameweka alama kwenye nini? Kwenye mikono au kwenye miguu, au wengine wana upara, wengine hawana upara. Hivi kwa nini unahisi ni ulisi au unahisi ni maajabu ya Mwenyezi Mungu au ni vipi? Lakini ukisoma Yeremia 1:5, Yeremia 1:5 katika kitabu kitakatifu cha Biblia anasema mimi nilikujua kabla hujawa tumboni mwa mama yako. Yaani kabla wazazi wako hawajakutana, Mungu alikujua na alikuchora kwenye viganja vyako kwamba ni mtu utakuwa ni mtu wa aina gani. Kumbe hizi alama zina maana yake. Ndio maana watu wanakuwa wanatofautiana uwezo na fikra na kazi katika maisha ya kidunia. Yaani kwa mfano kuna mtu anaweza kuwa kiongozi akawa anakubalika, mwingine akawa mwalimu mzuri akawa anakubalika, kuna mwingine akawa hivyo lakini akahitaji sana kuwa kama mtu yule, lakini asiwe. Ndio maana wengine analazimisha hadi kwenda kwa waganga vienyeji, kwa washirikina, kupiga ramli ili tu aweze kuwa mtu fulani, lakini aweze kwa sababu yeye hakuumbwa hivyo. Sasa tunataka tujijue, tujiulize kwa nini alama M kwenye mikono ya binadamu ipo. Hapa sasa namaanisha kwamba nataka nisome kama nilivyoandaa haya mambo kwa jinsi nilivyosoma vitabu nami nimeandaa, afu tawaelimisha. Ya, alama M, kwamba alama M kuwa na alama ya herufi M kwenye kiganja cha mkono inayoundwa na mikutano ya mistari ya maisha, akili, moyo na hatima. Yaani mistari minne ile inayokutana kwenye alama M kwenye kiganja chako, ina maana ni mistari ile inayoitwa mistari ya maisha. Kuna mstari wa maisha, kuna mstari wa akili, kuna mstari wa moyo na mstari wa hatima. Hiyo mistari ikikutana ikaunda alama M, ina maana ndio tunataka kutafsiri ni watu wa aina gani. Ni nadra katika masuala ya utabiri wa asili, watu huaminika kuwa na vipaji vya kipekee, uwezo mkubwa wa kiroho na hufanikiwa kupitia hekima zao. Yaani maana yake ni mtu mwenye alama M au mwenye alama M wanaaminika kwamba wanakuwa na yaani utabiri wa asili waliotabiri na wanasayansi wanasema watu wenye alama M wanaaminika kuwa na uwezo mkubwa wa kiroho, uwezo mkubwa wa kiroho na hufanikiwa kupitia hekima zao. Kwa watu wenye M maana yake kwamba wana uwezo mkubwa wa kiroho na hufanikiwa katika hekima zao. Kivipi? Nataka nisome tena hapa kwenye sifa za watu wenye alama M mkononi. Yes, sifa za wenye alama ya M mkononi. Maana yake kwamba moja, anasema uwezo wa kutambua ukweli. Uwezo wa kutambua ukweli ni sifa mojawapo ya watu wenye alama M. Angavu, yani kutambua ukweli ambao upo ni angavu. Wana uwezo wa juu wa kusoma hisia za watu na kugundua kwa urahisi kama mtu anadanganya au ana nia mbaya. Yes. Nianzie hii kwenye sifa ya kwanza. Wanasema hawa watu wenye alama M wana uwezo wa kutambua ukweli. Kivipi?
Wanaweza kutambua ukweli, yani kwamba wamejaliwa na Mwenyezi Mungu kwamba ni watu wenye mambo ya kiroho. Yani kuna vitu vinawasukuma ndani ya mwili wao, ndani ya rohoni mwao, kwamba kuna kitu utashangaa unaishi na huyo mtu, lakini yeye utashangaa na kuchunguza kwa umakini kwamba huyu ni mtu mkweli kwangu au huyu ni mtu mbaya kwangu. Na rohoni kwao kuna vitu vinawasukuma sana, kuna vitu vinawasukuma sana kuonekana kwamba yeye ni anakuchunguza wewe, japo wewe ambao hauna alama M huwezi kujua kwamba yeye anakuchunguza. Haya yanatokea pale ambapo inakuwa mwenye alama M ana uwezo mkubwa wa kugundua vitu kwa urahisi, yani kwamba anakuwa na hisia ya kiroho kwamba anaweza kumtambua hata mtu mwingine kwamba huyu mtu ni sahihi au sio sahihi, na akiwa sio sahihi roho yake inakataa, na ikisha kataa yeye akifuata ile roho yake wanakuwa ni sahihi sana kwenye maamuzi yao. Hao watu ndio watu wale wenye alama M, uwezo wa kutambua ukweli, yani angavu. Haya. Sifa ya pili ya watu wenye alama M wanasema ni viongozi asilia. Viongozi asilia. Matamshi haya ya viongozi asilia kivipi? Yaani kwamba ni watu wanaojiamini, wenye maono makubwa na hupenda kuchukua hatua za kuleta mabadiliko chanya. Uongozi maana yake nini? Uongozi sio tu kuwa rais wa nchi, sio kuwa kiranja darasani tu, si kuwa tu yani labda diwani, sio kuwa mtu fulani. Kiongozi ni unaweza kuwa ni kiongozi hata ukiwa mdogo tu. Sio watu watoto wadogo wanapokuwa na dimba, anakuwepo kijana mmoja au mtoto mmoja anakuwa kiongozi wa wenzao. Hiyo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Yaani akiongea kitu yeye ndo anasikilizwa, akifanya kitu yeye anaamini, au kitu anachokifanya yeye inakuwa ni mfano kwa watu wengine. Lakini hawa viongozi asilia kwamba kwenye jamii tunao, kwenye kundi la watu wanakuwepo watu ambao wao wako kwenye kundi la watu kwa ajili ya kuongoza. Sifa zao wanakuwa wanajiamini hawa viongozi, pia wanakuwa wana maono makubwa. Yaani kiongozi siku zote lazima uwe na maono kuliko wenzako. Yaani kwamba unakuwa na maono fulani ambayo hayaonekani kwa jicho la nyama, lakini mwenyewe akayaona kwamba baadaye tukikomaa tunaweza kuwa watu fulani. Huyu mtu anakuwa ni asili yake ya kuwa na maono na pia hupenda kuchukua hatua za kuleta mabadiliko. Siku zote hawa watu wanakuwa ni watu ambao wa kufanya vitendo, sio wa kuongea ongea tu. Ni watu ambao wanachukua hatua ya kufanya. Yaani anafanya kivipi? Anakuwa ni mtu ambaye yani ana vile anavyoongea anawahamasisha wenzie, lakini naye yumo katika ule msafara wa kufanya. Ni watu ambao wanajituma, wanafanya. Hao ndio asili ya uongozi. Baadaye anaweza akakuwa ndo anachukua kijiji au anachukua wilaya, anakuwa mkuu wa wilaya au anakuwa kiongozi wa vitu fulani mpaka anafikia kuwa kiongozi mkuu kanisani, kiongozi mkuu msikitini, kiongozi mkuu kwenye nchi. Pia hao watu ni watu wa aina hiyo. Hao ndio watu wenye alama M ambao ninawaambia hapa nyie leo, watu wa Mungu. Yes. Hii ni ya tatu. Anasema watu wenye alama M, watu wenye alama M, watu wenye alama M. Ya tatu hii wanasema ni wachapa kazi na wabunifu. Ni wachapa kazi na wabunifu. Wanasema kwa maelezo yake, anasema huwa na nidhamu ya kazi, wana uwezo wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja na wana vipaji vya uvumbuzi. Yaani watu wenye alama M, yani kwamba ni wachapakazi na wabunifu. Wachapakazi na wabunifu. Maana uchapakazi maana yake nini? Maana uchapa kwamba ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi ile anayoiamini. Na katika utendaji wa kazi hapa tunaweza kufundisha kwamba kila mtu ana kazi yake duniani. Kile kitu kinachokusukuma moyoni, kile unachokipenda, hata kiwe kigumu vipi, ujue ndiyo kazi yako aliyokujalia Mwenyezi Mungu. Kama wewe unaona upo kwenye kazi fulani haikusukumi, yani hauipendi, ina maana hiyo sio kazi yako. Inatakiwa utafute kazi ile moyo wako unayohitaji. Kwa maana ya uchapakazi, yani kwamba watu wenye alama M wanasema huwa na nidhamu ya kazi. Maana yake nini? Nidhamu ya kazi iko hivi. Ni watu ambao sio wakataji kukata tamaa. Yaani ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi lakini simpe matokeo mapema, akaiamini kwamba hii kazi kwa sababu anaijua kwamba hii itanipa pesa, lakini atafanya kazi kwa juhudi ili tu aweze kufikisha vigezo au aweze kufikia yule yale matakwa yake ya kupata pesa kupitia kazi yake. Huo ndio uchapakazi. Lakini pia kwenye hiyo habari ya kusema wachapakazi na wabunifu, wana uwezo wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Yaani mtu mwenye alama M Anaweza kuwa anafanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Tena hizo kazi zao zinakuwa ni kazi sana za akili, za kutumia akili na ngumu kupata pesa kwa urahisi, ni zinachukua muda mrefu. Maanake kwamba ni kazi za project za pesa kubwa. Project za pesa kubwa huwezi kufanya kazi leo ukapata hela leo. Kwa hiyo basi ni kazi ambazo haziaminiki machoni kwa mtu wa kawaida ambaye anaweza kuona ni anafeli au anachelewa. Mwenye alama M siku zote anakuwa ni mtu ambaye anaamini kitu anachokifanya, ndio hapo wanasema wachapakazi. Lakini kwenye ubunifu, huyu mwenye alama M anakuwa ni mbunifu katika kazi zake. Kwanza anajigundua kwamba katika kazi zangu labda nafeli wapi, anaona kufeli kwake labda kuna kitu fulani kinamfelisha yeye, anaweza kubuni njia mbadala ambaye itamsaidia kuweza kufikia malengo. Ubunifu mwingine anaweza kuona kwa nini kazi yake inafeli, anaweza kujua ni kitu fulani, anaweza akakistopisha au akaendeleza njia nyingine ili aweze kufikia malengo. Ni watu ambao sio wakataji tamaa. Okay, hiyo ndiyo hatua ya tatu ya sifa ya mtu mwenye M, kwamba wachapakazi na wabunifu, na maelezo yake nimeyachambua. Kitu cha kingine ambacho hiki kinasema kipo katika sifa ya mtu mwenye alama M. Yoyote mwenye alama M duniani lazima awe ana uaminifu wa kihisia. Watu wenye alama M ndio maana wana sifa ya kuwa viongozi. Umeelewa? Kama vile Nabii Yusuf. Nabii Yusuf alikuwa na alama M, Musa alikuwa na alama M. Sasa kama wewe una alama M, lakini utakuwa una uaminifu ndani ya moyo wako, maana Mungu alikuchagua wewe kuwa kiongozi wa watu. Ndio maana moja, hutakuwa malaya, utakuwa na mapenzi ya dhati. Yaani mtu mwenye alama M apendi pendi. Mtu mwenye alama M ni mtu ambaye sio penda penda. Hiyo maneno ya kusema eti mwanaume ambaye amekamilika lazima awe na michepuko, hiyo ni maneno ya wahuni, maneno ya wahuni ambao hawana viganja hemu. Lakini mwenye kiganja hemu, hichi kitu unachokiongea, kama wewe una kiganja hemu, jichunguza kwenye mikono yako, ina maana wewe ni mtu wa Mungu. Yaani kwamba wewe rohoni mwako haikuruhusu wewe uwe na michepuko. Yaani kwamba ukimpenda mwanamke mmoja una uwezo kumpenda. Kama ni mwanamke, ina maana ukimpenda mwanaume huyu mmoja, ina maana wewe unampenda huyu. Hao ndio maana wenye uaminifu wa kihisia. Maana yake kwamba hapa nimeongelea mapenzi, lakini maana ya uaminifu wa kihisia sio tu mapenzi. Yaani kwamba wana misimamo thabiti kwenye mahusiano, uchukulia usaliti, yani uchukia usaliti na uongo. Yaani siku zote, kumbe maneno haya nimeyasoma huku ambayo nimeyakuta kwenye vitabu, sio kama ya kwangu. Anasema wana msimamo thabiti kwenye mahusiano, uchukulia usaliti, uchukia usaliti na uongo. Uaminifu wa kihisia maana yake nini? Kama nilivyoelezea kwenye maelezo ya mwanzo, uaminifu wa kihisia ni kwamba huwezi kuwa muongo muongo hata kwenye mapenzi. Mapenzi yanamaanisha upendo. Unaweza kuwa mapenzi ya wewe na rafiki yako. Mapenzi sio tu kuwa na mpenzi wako, wewe na ndugu yako uliyempenda. Je, una usaliti? Wanauchukia sana usaliti. Maana yake nini? Kama nyewe mliweka mikataba ya kukubaliana kufanya kazi fulani, ina maana kwamba asiwepo msaliti kati yenu. Sana sana yule mwenye alama M hawezi kumsaliti mtu mwenzie. Hii ndio maana yake. Yaani kwamba mwenyewe moyoni mwake yule mwenye alama M, hisia, kwa vile ile mistari imekutana, ile mstari wa akili, mstari wa akili, mstari wa maisha, moyo, hatima na hatima ya maisha, na mstari ule unao mstari wa maisha, akili, moyo na hatima. Ukishakutana lazima huyo mtu awe ana uaminifu. Uaminifu manake kwamba anauchukia uongo, anachukia dhambi, anachukia kumtendea vibaya mwenzie, anachukia kusaliti. Usaliti sio tu kumsaliti rafiki yako au mpenzi wako tu, maana wengi nikisema usaliti anamchukulia mke wake kumsaliti au mpenzi wake kumsaliti. Hapana. Mapenzi manake ni upendo. Unaweza kumpenda wewe ndugu yako au rafiki yako. Usaliti ni kusalitiana katika maisha ya aina yoyote. Mfano, Yuda alimsaliti Yesu. Yuda alimsaliti Yesu. Manake kwamba Yuda alikuwa mwanaume akamsaliti mwanaume mwenzie Yesu. Kwa hapa siongelei mapenzi tu. Wanauchukia usaliti hawa watu wenye M. Ukiwa na M ndani yako wewe unaushuhudia ukweli, ukweli unakushuhudia. Ina maana kwamba usaliti wa kumsaliti mwenzio haunaga wewe, labda ulazimishwe, na pia ukilazimishwa unajirudi kwa hisia zako ambazo tumesema hawa watu wenye M wanakuwa na nguvu za kiroho, maana wanaongea na Mungu ndani ya roho yao. Lakini pia Tunakuja maisha yao yanakuweje wakati wa ujana? Stop picha kidogo. Ngoja nipoze koo kidogo ndugu zanguni. Subscribe YouTube channel ya Fabidigo TV, BM Zakaria Online TV na Arafat TV, Fabidigo Fabidigo. Ngoja nipoze kidogo ndugu zangu. Hii sio pombe, ni ukwaju. Unaitwa ukwaju wa zamu, ukwaju wa zamu, sio pombe. Okay? Sasa tunaendelea na vitu ambavyo nataka kuviongelea. Tuko kwenye mada ya watu wenye alama M. Kiganja cha alama M ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameumba mwenyewe. Sio kwamba kila mtu ana alama M kiganjani, hapana. Sio kila mtu ana upara, hapana. Sio kila mtu huyu mweupe au mweusi, hapana. Kwa Mungu anakuwa na maana yake kutuumba hivi. Ndio maana wanasema usimtukane wala usijichukie kwa nini Mungu amekuumba hivyo. Asante sana. Anasema hapa tunataka tujue maisha yao hao watu wenye alama M wanakuwa na maisha ya aina gani, wanapitia vitu gani? Kwenye hatua nyingine, hatua hii ambayo wanasema yani hao watu wenye alama M wanapitia maisha yao yanakuwaje? Yani maisha yao yanakuwaje? Wanachopitia ni kipi? Ni kipi? Na ili wewe ujisikie kwamba ni mtu mwenye alama M na ni kweli kinachoongea kimewahi kukukuta katika maisha ya ujana wako. Tunaposema maisha ya ujana maana yake kuanzia miaka 40 kuja chini. Hiyo nayo ni maisha ya ujana. Usio kasema kijana, usio kasema mimi yeye nimepitia shida ndefu wakati wewe hata miaka 40 hujafikisha. Sasa hapa tuangalie hapa. Tunaweza kusema maisha ya ujana au maisha yao yanakuwaje? Wanasema kupitia changamoto za kujenga, changamoto za kujenga. Na soma maelezo jinsi nilivyoiandaa kupitia hivyo vitabu vya kitaalamu. Wanasema mara nyingi maisha yao ya ujana yanaweza kuwa ni ya mitihani migumu, lakini changamoto hizo huwajengea nguvu na kuwafanya kuwa watu imara zaidi mbele ya safari ya maisha yao. Yaani kwamba hawa watu wenye alama M hupitia changamoto za kujenga. Kujenga ni nini? Sio kujenga nyumba tu, kujenga maisha, kujenga maisha yako. Watu wanajua nilivyosema kujenga hapa nilivyosoma, wanaamini kwamba kujenga ni kujenga nyumba tu. Yaani kujenga kunakuja kujijenga wewe mwenyewe na maisha yako. Kwa mfano, unataka uwe na biashara nzuri, unataka uwe na mahusiano mazuri, unataka uwe na muonekano mzuri wa kimaisha, yale unayoyapenda, lakini mwisho wa siku wewe unaishia kuwa na majaribu mengi katika kipindi chako cha ujana. Ujana huo ni miaka 40, yani kutoka miaka 18 mpaka miaka 40. Hiyo ndio naongelea ujana. Yaani kwamba huyu mtu atakuwa amepitia maisha magumu sana, magumu kwamba labda alitaka kujaribu kufanya kazi fulani, lakini ikapatwa na vikwazo, akashindwa kuendelea. Akawa kwenye mahusiano fulani akapata vikwazo, akashindwa kuendelea. Akawa na kazi fulani ikabuma, akashindwa kuendelea. Maisha yao ya ujana yanakuwa ni maisha magumu sana, hawa watu wenye alama M. Na kama una kiganja cha alama M mkono wa kulia au kushoto, una maana yake, lakini hapa naongelea alama M kwa ujumla kwamba lazima upitie shida, kwa sababu shida hizo ndio zinamkomaza huyu mtu ambaye mwenye alama M. Maana mwanzoni tulisema ni viongozi asilia, tulisema ni wachapakazi na watu wenye msaada kwenye jamii. Maana yake kwamba wewe ili uweze kuongoza watu lazima kwanza upitie shida. Shida ndizo zitakufanya wewe uwe mtu uliye kamili. Kumbe alama M ni Mwenyezi Mungu amekuwekea, ndio maana anakupitisha kwenye shida ili uweze kuwa mkamilifu. Hapa naongelea shida. Tukiongelea kuhusu Musa ambaye ni Nabii Musa aliyotoa Wanaisraeli kwenda kutoka Misri kwenda nchi ya Kanaani. Huyu Musa alipitia shida kabla hajawa nabii kamili kutumwa na Mwenyezi Mungu, mpaka Mungu alipomuita Musa kule milimani ili aweze kumpa maagizo ya kuwatoa Wanaisraeli. Tunamwongelea Yusufu. Yusufu alipitia shida, Nabii Yusufu alipitia shida kabla hajawa waziri kule nchini Egypti. Lakini tunamwongelea Yesu Kristo nabii ambaye naye alipitia shida kupigiliwa na misumari. Alipigiliwa na misumari. Hizo ni shida, alitemewa mate Yesu, alitukanwa, alisema hawakumwamini kabisa. Lakini pia Nabii Muhammad naye alipitia shida. Haya yote nayoongea sio yangu mimi, ni maneno ambayo nimeandikiwa na mimi na present mbele yenu kwa njia ya kufundisha, kwa vile mimi nayaelewa, nilisoma darasani kabisa. Lakini pia kupitia shida, kumbe shida siku zikikupitia wewe usio nachukia. Kumbe shida ni masuala ya maisha. Yaani maisha Lazima upitie shida, kama vile Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtu wa Mungu, mtumwa wa Mungu, lakini Ayubu alipitia shida, akapitia shida Ayubu ili aweze kukufanyie kuwa mkamilifu. Maana Mungu aliongea na shetani, shetani akasema nikitia mkono wangu anaweza kudondoka na kukusahau wewe Mwenyezi Mungu. Kwa vile Mwenyezi Mungu alikuwa anamjivunia Ayubu, alikuwa anamjua ni mtu wake, hawezi kumsaliti, akamtuma shetani, na shetani akaambiwa usitoe roho yake tu ili tupate ushahidi. Shetani alipoenda kwa Ayubu akaangamiza kila kitu na kumpa magonjwa, mpaka mke wa Ayubu akamdhihaki Ayubu akisema, mtukane Mwenyezi Mungu ili tu Mungu aweze kukuchukua uweze kufa kuliko mateso haya. Lakini Ayubu akamwambia, mke wangu, umesahau vile tulivyokuwa navyo zamani, alitupa Mwenyezi Mungu, watu walitupenda na kututukuza. Leo tumdhihaki Mwenyezi Mungu, si alitupa mwenyewe, amechukua yeye mwenyewe. Akasema basi na ilaaniwe siku niliyozaliwa mimi. Yaani Ayubu kailani siku aliyozaliwa, lakini alikataa kabisa kumdhihaki Mwenyezi Mungu na kumtukana Mwenyezi Mungu. Maana yake kwamba shida ni kipimo cha uwezo wako wewe, thinking capacity ya fikra. Mtu ukikuta shida usiwe nalia, zaidi zaidi fikirisha uongo wako utatue vipi na kuwa mvumilivu katika shida yako. Maana yake nimeongelea hapa, kila mtu anapitia shida yake, na kila mtu anasema shida yake ni kubwa kuliko ya mwenzie, lakini shida ambayo unapitia wewe ni kipimo chako kulingana na uwezo wako wa akili yako. Ndivyo Mungu anavyofanyaga. Hawezi kukupa shida kubwa ambayo huwezi kuitatua kwa akili yako. Anakupa shida ambayo anaipima akili yako kwamba unaweza kuitatua. Hapo ndipo maisha ya watu wenye viganja M wanapitia shida. Wanasema maisha ya ujana yao wanakuwa ni wa shida. Ndio maana hao wenye viganja M wanasema upitie shida ya kujenga, maana kwamba utashangaa mtu ana kiganja M lakini wanasema ni mtu mkubwa kwenye jamii, ana miaka 30 40 bado hajajenga, ila mtoto mdogo kwake labda na maisha mazuri, kumbe maisha yake yatakuja ghafla akishamaliza zile shida. Ndio maana baadaye anaweza kuwa kiongozi, unashangaa na maisha, unasema tulimzidi maisha, kumbe hapana, Mwenyezi Mungu alikuwa anampitisha. Ndio maana anasema usichukie mwenzio akijenga nyumba, wewe ukasema mimi sitajenga. Mungu huwezi jua amekupangia nini wewe. Endelea na maisha yako, jikagua kwenye mikono yako, kama una kiganja M, kama una kiganja M wewe ni mtu adimu sana. Asante sana. Sasa tuna kitu kingine anasema, wanasema kitu kingine anasema wavutia utajiri na fursa. Yaani watu wenye alama M wanakuwa wanavutia utajiri na fursa. Kivipi? Labda kutokana na bidii na hekima zao huwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza pesa na kufanikiwa katika biashara au uongozi. Mtu mwenye alama M kama angekuwa kiongozi atafanikiwa kwa sababu anakuwa na bidii na hekima, kwa sababu hao watu wamejaliwa kuwa na bidii, hawakati tamaa, afu wana hekima za kazi, hekima ya kuheshimu kazi zao. Kwa hiyo basi, kama una alama M, fuata mambo yako ya moyoni yale yanayokusukuma. Kama anasema fanya kazi, fanya. Kama bidii na kutuma tu, jitume, usije kaiga vitu ambavyo sio vyako, maana vitu vyako ni vile vinavyokusukuma kutoka moyoni mwako. Ukiiga vya mwenzio utakuwa umepotea. Mimi naitwa Fabidigo, ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, ameniambia niwaambie alama M ina maana yake kwamba kama una roho yako inakusukuma fanya kazi, jitume, maana wewe umeandikiwa kazi, utafanikiwa kupitia mikono yako na utakuwa kiongozi wa watu. Maana yake kwamba jitume, kwa sababu umejaliwa hekima, unaweza kuwa na hekima ya jinsi gani kuikabili kazi yako na kuweza kuongoza kazi yako inavyokuwa. Lakini pia utaweza kutengeneza pesa kupitia mikono yako, maana watu watakuletea pesa kulingana na vitu ulivyo navyo. Tumeongea kwamba watu wenye alama M wanakuwa na vipaji vingi, na pia kama una elimu, elimu yako itakusaidia, maana hao wenye alama M wanaitendea vizuri elimu yao. Lakini pia kama ni kipaji cha mpira au kuimba na kila kitu, hao wanakuwa na vipaji sana, vipaji vyao vinawasaidia. Lakini hii ya mwisho wanasema maisha yao ya kiroho. Sifa nyingine ya hao watu, maisha ya kiroho. Yaani maisha ya kiroho kivipi? Yaani maisha ya kiroho kivipi? Kwamba huwa karibu zaidi na misingi ya kiroho na asili, na wanaamini katika kuishi maisha yenye kusudi na maana. Msingi wa kiroho ni nini? Unajua katika sisi binadamu tumeumbwa kimwili na kiroho. Mungu alivyomuumba Adam, alichukua udongo akaumba, ikawa mwili na likawa gogo.
Mungu akapulizia nafsi yake kwenye pua ya Adamu. Adamu akaja kuwa hai. Alipokuwa hai, ile roho iliingia na nafsi ambayo tunasema roho ni kiroho. Roho maana yake ni Mungu mwenyewe ndani yako, yaani kwamba anaishi ndani mwako. Hiyo roho ndiyo inayotafsiri mambo ya kiroho. Unajua binadamu tumeumbwa sana na Mungu, tumeumbwa wengi sana na Mungu, lakini anakuwepo mtu ambaye amechaguliwa kuwa kiongozi wa watu. Ndio maana hata ukisoma zamani unamkuta nabii Elia, unamkuta Yeremia, unamkuta Yona, unamkuta Yohana, unamkuta nabii huyu Isa, wale Waislamu wanamuita, na kuendelea, Muhamadi na kuendelea. Hapo ndipo ambapo tunasema hivyo. Sasa mimi naweza kuishia hapo kwa siku ya leo kwa habari hii. Kipindi kingine kitafuata kwenye habari ya alama M na viganja na alama zingine. Asante sana, endelea kusubscribe YouTube channel zetu, nami utanipata kwa namba hizo zinazopita chini.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.